Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Mwijaku. Bwana Mwijaku bwana ameamua kufanya jambo ambalo HARMONIZE alishawahi kuwaahidi mashabiki zake kwamba atalifanya au atakuwa akilifanya kadri ya siku zinavyozidi kwenda, hususan pale ambapo atakutana na vijana wa namna hii. HARMONIZE alishawahi kusema kwamba atatoa kuanzia 200,000 na kuendelea, na hii ilikuwa ni story ya mwaka jana, mwishoni kabisa mwa mwaka jana. HARMONIZE alisema wazi kabisa kwamba iwapo kama akikutana na dereva bajaji yeyote yule ambaye amebandika picha ya Konde au picha yake yeye, yani kwa ujumla, basi moja kwa moja atamkeshi 200,000 pale pale on the spot. Na ile nilisema kwamba itakuwa ni issue kidogo kwa sababu vijana wengi, 200,000 ni hela nzuri sana kwa dereva wa bajaji, anaweza kaweka mafuta almost ndani ya mwezi mzima kama sikosei, which means kwamba ni kitu kizuri sana. Na alivyotangaza vile nikahisi kwamba huenda vijana ambao wanaendesha bajaji jijini Dar es Salaam wanafahamu location ambayo HARMONIZE anaishi, basi wangekuwa wameshaenda kupaki pale kusubiria hizo fedha na bajaji ambazo zimeshapigwa chata ya HARMONIZE nyuma. Umeona bwana, kwa nilihisi hivyo kwamba vijana wangetumia hiyo fursa, lakini kwa bahati nzuri au mbaya ni kwamba HARMONIZE alisafiri, alienda Marekani. Kwa hiyo hiyo issue haikutokea, lakini from time to time tunawaonaga kwamba HARMONIZE akikutana na watu ambao wamebandika picha, wamefanya vitu kama hivyo kwa ajili yake, au wameshow love kivyovyote vile, ikimgusa uwaga anawapaga pesa pale pale. Sasa hii tumeiona leo pia kwa Mwijaku ambaye na yeye akiwa yuko ofisini, katika ofisi ambazo yeye anafanya kazi, nazungumzia ofisi za Clouds FM, ni kwamba Mwijaku bwana amekutana na kijana ambaye amebandika picha ya HARMONIZE Konde Boy, na huyu ni kijana wa bajaji amebandika picha ya HARMONIZE, na Mwijaku amekoshwa kweli kweli na tabia au upendo ambao huyu kijana ameuonyesha kwa HARMONIZE, na tunaelewa kabisa kwamba Mwijaku ni moja kati ya watu ambao wanamsupport HARMONIZE to the maximum. Kwa alivyokutana na hii issue, basi moja kwa moja akaamua kumbless huyu kijana pesa kidogo ya mafuta. Hiyo imekuwa ni kawaida hapa Bongo, wasanii wengi sana huaga wakikutanaga na picha zao zimebandikwa kwenye bajaji huaga wanawapaga wale vijana hela kidogo ya mafuta. Kwa hiyo Mwijaku amefanya hivi kwa niaba ya HARMONIZE, amembless huyu kijana bwana hela ya mafuta, na huyu kijana alikuwepo hapo katika ofisi za Clouds pale nje akiwa amemleta moja kati ya wafanyakazi wa Clouds. Umeona? Alikuwa amemleta mmoja kati ya wafanyakazi wa Clouds, na lengo lilikuwa ni kwamba alikuwa amemleta ndani, wakati anataka kuondoka ndio Mwijaku akaiona hiyo bajaji, akaona hiyo picha, akaamua atengeneze hiyo content chap chap. Kwa hiyo hii content bwana ameipandisha mwenyewe Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameonyesha mapenzi ambayo ameyaona kwa kijana huyu kwa HARMONIZE, na yeye akaamua ambariki 20,000 ya mafuta. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea na watu wamekuja kuweka maoni mengi sana kuhusiana na swala hili. Imekuwa ni moja kati ya clip ambazo zimetrend sana huko mitandaoni jioni hii ya leo. Na kabla sijakusikilizisha kitu ambacho kimehappen bwana, nataka nikukumbushe tu ukiwa kama mdau, hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe, ili usiwe unapitwa na update zetu. Yani ili uwe wa kwanza kabisa kupata update zetu on time, basi make sure umesubscribe, na pia vile vile maoni yako weka hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. So nataka turudi kwenye point, nataka nikusikilizishe hapa Mwijaku the way ambavyo situation ilivyokuwa mwanzo mpaka mwisho, mpaka kupelekea yeye kumsaidia huyu kijana au kumpatia shilingi 20,000 ya mafuta kama zawadi baada ya kuona kwamba amebandika picha ya HARMONIZE, ambapo yeye mwenyewe Mwijaku anasema kwamba huyo ndio mtoto wa Mama Samia Suluhu. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Nataka usikilize hapa kidogo on time, then tuendelee na mambo mengine.
Hey bwana, nimekutana na dogo amepaki chombo, nyuma yupo Konde Boy. Mtoto wa mama huyo hapa. Mtoto wa mama. Mtoto huyo hapa. Mtoto wa Makunduchi Zanzibar. Huyo hapa. Dereva wa bajaji. Njoo, dereva. Sio dereva. Anaitwa Kid Boy, tajiri. Dereva njoo mdogo wangu, njoo. Mdogo wangu njoo. Kwa mapenzi yako umemweka Konde Boy, si ndio? Kwa mapenzi yako. Basi kwa mapenzi yako umemweka Konde Boy na mimi nakuheshimisha. Moja. Ngapi hesabu? Kwa mapenzi yako mbili inakutosha 20,000. Konde Boy for life mdogo wangu. One love. Mtu wa maana kabisa. Njoo pige mdogo wangu. Shabiki wa Konde nitakukataje kupiga picha? Shabiki wa mama. Mtoto wa mama huyu hapa. Mpe mzee huyu. Bwana bro, mambo vipi? Huyu hapa. Anaitwa George Goyai. Mpige picha. Bwana.
Yeah, so hivyo ndivyo moment ilivyokuwa baada ya kijana kupewa 20,000 akaomba na kupiga picha kwa sababu ilikuwa ni fursa yake adhimu kabisa yeye kupata nafasi hiyo ya kukutana na Mwijaku face to face. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia Mwijaku baada ya kuposti hiyo video bwana, kama kawaida akafanya vituko vyake, akaiposti kupitia ukurasa wa Instagram ambapo akaandika kwamba mtoto kaokota 100,000 faster. Naona vijana wanaitaka safari ya mama kwa nguvu zote kabisa. Ameandika hivyo Mwijaku. Sasa hapa ndipo alipoacha watu hoi. Imekuwaje Mwijaku bwana amesema kwamba amempa kijana ya 100,000 faster, wakati tumeona kwenye video amempa noti kumi za elfu, sorry, noti mbili za 10,000, yani ni 20,000 maana yake. Sasa hii 100,000 sijui imetokea wapi. So wadau bwana wamekuja kudondosha maoni yao hapa chini katika comment section. Nadhani Mwijaku naye pia amefanya hivi purposely, yani makusudi, ili mradi tu watu waje kudondosha maoni yao. So watu kweli wamefanya hivyo. Hapa kuna mtu hapa anaitwa Husna amesema kwamba kwa Konde unaenda kuchukua 200,000, vijana huku mtaani unawapa 20,000. Okay, kwa mtu mwingine sasa bwana, baadaye hiyo hela anairudisha. Kuna watu wanahisi hivyo kwamba baada ya video kukatwa Mwijaku anachukua hela yake. Kuna mtu hapa anaitwa Ace 254 anasema kwamba bwana wale wanaotaka, okay, haya. Kwa mtu mwingine amekuja hapa ameandika kwamba kuna mtu hapa anasema bwana kama atawasha hiyo bajaji na hiyo pesa sijui. Huyu naye pia anahisi kwamba Mwijaku atampokonya tena hiyo hela huyu kijana. Of course hiki kitu alisha kufanyaga kwa mantilie, sijui ilikuwa ni posta, sijui ni wapi, aliwapa hela alafu baadaye akawapokonya. Ni vibonzo tu ambavyo Mwijaku huwaga anavifanya. Okay, mtu mwingine anasema bwana sasa ndio umtie mtoto wa watu makofi. Yeah, of course wakati anazungumza naye hapo kuna muda alikuwa anampiga mambata fulani hivi begani. Hii ni tabia ya Mwijaku tumeshaizoea, huwaga anafanyaga hivyo. Huyu hapo kuna mtu amesema bwana hapo lazima udai tena, umdai tena baadaye 10,000 utamwachia. Kuna mtu mwingine anasema bwana mbona ni kama vile umempaje tu 20,000, ungempa hela nyingi zaidi ndio mpaka uhesabu hivyo. Haya bwana, sio mbaya. Kwa mtu anasema bwana Bambo Bombo Krat huyo ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana HARMONIZE kweli machawa amewapata mwaka huu. Kwa mtu mwingine amesema kwamba kuna mtu hapa amekuja ameandika hapa bwana never give up. Kwa mtu anasema bwana mtoto ndio yupi hapo, mtu ameuliza. Kwa mtu anasema bwana si ungempa hata laki na wewe, mbona umembania umempa 20 tu. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana kumekucha uindini. Umeona bwana, hayo ni maoni ya wadau huko mitandaoni baada ya kuonekana akiwa Mwijaku amempatia dereva wa bajaji 20,000 ili mradi tu kwa vile ameona amebandika picha ya msanii ambaye yeye Mwijaku anamsupport ambaye ni HARMONIZE. So ukiwa kama mdau unataka utumie nafasi hii na wewe pia utuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.